Na tukiangazia masuala mengine ni kwamba walimu zaidi ya 100 katika kaunti ya Busia wamepokea mafunzo kuhusu ujumuishaji wa akili mnemba kwenye masomo ili kulainisha maandalizi ya shughuli za darasani na kukidhi hitaji la wanafunzi chini ya mtaala wa elimu ya umilisi. Mifumo ya akili mnemba inawasaidia walimu kupanga masomo vyema pamoja na kuwapunguzia kazi na hivyo kupata muda zaidi wa kutangamana na wanafunzi. Ingawa baadhi ya walimu wanahofia kwamba huenda akili mnemba ikatajwa ama ikatoa majukumu yao, wengi wanaichukulia kuwa chombo cha kulainisha na kurahisisha kazi, hata ingawa changamoto kadhaa bado zipo ikiwemo ukosefu wa umeme.
In our classrooms. We as teachers, our work has been isn't. Our learners will have to explore and manipulate these computers when we are working and handling different aspects when we are teaching.
Teachers are being trained on the emerging trends in education, and especially now that we have received the grade 10 learners of the new curriculum, the CBE curriculum, whereby ICT is compulsory. So there is need for teachers at least to be in front of the learners.
Experience AI is not introducing a new AI tool, but rather explaining how AI is formed and how AI can be manipulated in order to appeal to whatever the user is trying to do.